Patana na kusoma neno, tubarikiwe pamoja. Can we read together? Pigeni tarumbeta huko Sayuni, toeni amri watu wafunge, itisheni mkutano wa kidini. Mstari wa 16 tuendelee. Wakusanyeni watu wote, wawekeni watu wakfu, waleteni wazee, wakusanyeni watoto, hata watoto wanyonyao, bwana harusi na bibi harusi, na watoke nyumbani mwao. Wa 17, kati ya madhabahu na lango la hekalu, makuhani wahudumu wa Mwenyezi Mungu walie na kuomba wakisema, wahurumie watu wako, e Mwenyezi Mungu, usiaache mataifa mengine yatudharau na kutudhihaki yakisema, yuko wapi basi Mungu wao? Baba, tunakushukuru kwa sababu tumetii mwanzoni mwa mwaka kwa kuita jina lako na kuomba. Naomba Bwana upokee dua zetu, pokea sala zetu, maombi yetu yaje kwako kama sadaka zinazo harufu mzuri. Nakushukuru Bwana Jumapili hii ambayo ni siku ya 7 ya maombi yetu. Bwana, tazama tumekuja kwa sababu tunajua tunapoomba na hata kuingia katika saumu, wewe Bwana unajibu maombi yetu. Tunakubariki Bwana kwa kila mtu ambaye yuko hapa. Nena nasi na utubariki Bwana. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. You may resume your seat. Amen. Effective prayers. Nataka kusema ya kwamba every Christian must learn rules of effective prayers. And when we talk about effective prayers, I think you know effectiveness comes from the word effects. And the word effects means the outcome, isn't it? So we should be prepared every time we pray for outcomes. Don't just go to prayer because it is a ritual practice or it is a religious thing to do, or you sound religious when you say, you know, I've fasted, I prayed. Yaani unakaa kiroho tu. But it doesn't matter kama uko kiroho na bado hakuna matokeo ya maombi yako, wewe ni bure tu. Maombi ni kitu ambacho tunastahili kukifanya tukiwa na matarajio ya matokeo. Ambia jirani yako matarajio ya matokeo. Hata watoto wamekuwa shuleni miaka 4. Miaka 4 wamekuwa wakichapa masomo, alafu wanaambiwa sasa shule imeisha, enda nyumbani. You know, it doesn't sound good until we have the results of your 4 years. And the same way, when the church engages in prayers and those prayers seem not to be having an outcome, then those prayers are nothing other than religious practices. Hayo maombi tu ni kitu ambao watu wanafanya ili waweze kusikia vizuri. Unajua kuna kitu unafanya unasikia tu vizuri. You feel good. But if you feel good and the impact is nothing, what does it help you to have a sweet experience that has no outcome? What does it benefit you? And that's why God himself told Joel to declare or to call people, to blow the trumpet and call people. Let the people assemble. Let them come together. Na leo tunashukuru maana Biblia inasema ita wote wanaonyonya na hata wale watoto wadogo, hata wale bibi ya bwana harusi, bibi na bwana harusi wako hapa pia. Wapigie makofi hawa mabibi na bwana harusi. Simsimame mfanye hivi bwana, leo mmekuja baada ya harusi yenu. Nilikuwa nimewasahau. Tumewaita muingie katika saumu bwana. Come out from the honeymoon, because that's what the Bible says. Let them come out of their honeymoon and assemble together in prayer. That's what the Bible is saying. Sometimes we We need to apply the Bible literally because that's what the literal meaning was. Joel was commanded to gather people together. We have been gathering here every day in the morning and at times in the evening, every day at evening 5 p.m. Tunakusanyika hapa na tumeitii sauti ya Mungu ya kusema ita watu tuwaweke pamoja. Alafu mstari wa 17 inapeana the outcome, what should be done during the gathering. Inasema kati ya madhabahu na lango la hekalu, makuhani, wahudumu, pastors, the deacons and the elders. And that's why I want to challenge you leaders who are here. You should come lead people in prayer. Be there, because don't abuse the principle or the spiritual discipline that God is calling. Plan to be there and lead people in prayer. If you are a leader of any nature in this assembly, the word of God is talking about you. Wahudumu, wewe ni usher, wewe ni mwalimu wa Sunday school, wewe ni praise and worship leader, wewe ni kiongozi wa vijana. God is calling you to come and lead people in prayer. Kati ya madhabahu na lango hilo, Biblia inasema watu hao ambao sisi ni wa makuhani, wahudumu, makuhani, wahudumu wa Mwenyezi Mungu, abaerelia bantu bagokorera Nyasaye, walie na kuomba wakisema, wahurumie watu wako. Walie na kuomba wakisema, wahurumie watu wako. And exactly this is what God is calling us for, because we are living in difficult times where people have disregarded God. People do not consider God to be of value. People want to live by their sweat. People want to do things which they feel they matter to them. The Bible is saying we should call them. Alafu sisi tulie. Kazi yetu ni kulia, tumwambie Mungu ahurumie watu wako. Bwana asifiwe. Usiache mataifa mengine yatudharau na kutudhihaki yakisema, yuko wapi basi Mungu wao? Where is their God? And exactly that is what is happening now. People are despising God. People are asking, where are men? Where are scholars who fears God? Where are politicians who fears God? Where are teachers? Where are medics who can stand and defend their faith? So the world is saying there's no need of being called Christians if Christians are these people. So it calls for you and me who are in the church today to come together and gather and cry to God. Tumulilie Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Mungu wetu amedhihakiwa na mataifa. Nataka kusema hivi ninapoanza kunena nasi ya kwamba all failure and all success in the life of a Christian is either a prayer failure or a prayer success. If you are writing down, you can write this wonderful, powerful statement. It will help you. All failures, kushindwa kwote na fanaka yote ama ushindi wote unaambatana pamoja na fanaka zako za maombi ama kushindwa kwako katika maombi. That is why every time God is telling people pray. In the New Testament, Paul tells the Thessalonians, pray without ceasing. Omba bila kukoma, kwa sababu Mungu anataka tumuengage. God wants to be engaged. It is God calling us to engage him. If prayer was useless or powerless, God could not be calling us to engage him. Lakini kwa sababu maombi yanaweza kubadilisha maisha yako, ndio Mungu anakuita, anasema engage me in prayer. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Again God is calling Israel. Biblia inasema ya kwamba wale watu wanaoitwa kwa jina langu, The people called by my name, the people called by my name, if they can humble themselves. So in other words, actually I realized that fasting is an act of humility. When you fast, you humble yourself. You refrain from your comfort, your entertainment na vitu zingine ambazo zinajaribu. I think it's first. What is this? Mambo ya Nyakati sio Chronicles ndio hiyo? Eh? 7, 7:14. You are, please do that correction. It's 7:14. So Mungu ananena pale, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Actually inasema hapa kama watu hao wangu. Hii tafsiri ni ya watu wengine hapo, lakini inastahili kusema ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, unapiga mstari hilo jina, if they can humble themselves, if they can humble themselves, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kustawisha nchi yao. Bwana asifiwe. So all failure in your life today, all success that you have is a byproduct of your success or failure in prayer. Narudia tena, mafanikio yako yote na kushindwa kwako kwote katika maisha yako ya Kikristo yanalingana, yanatoshana and how powerful, how successful you have walked in prayer with God. Praise the Lord. So God is a prayer away. Mungu hayuko mbali sana. Mungu yuko tu karibu sana, sawa sawa na maombi yako. So saumu inaonekana kwamba saumu ni wazo la Mungu. Mungu amekubali ya kwamba watu wamtafute kwa saumu. Prayer does not make faith.